Ndugu zangu, leo mkutano huu niendelee kusema tuko kwenye mkutano wa utekelezaji wa ilani. Tutasikia kusomwa kwa utekelezaji wa ilani. Niwapongeze sana wataalamu, nikupongeze sana Sajidu, nikupongeze Neema, niwapongeze RUWASA, niwapongeze TARURA, niwapongeze TANESCO, lakini kwa ujumla wakuu wa idara wote, halmashauri zote mbili pamoja na vitengo, mmefanya kazi. Nyinyi mmekuwa wauzaji wa duka la Chama cha Mapinduzi. Tumeleta bidhaa kwenu. Sisi tulisimama kwa ajili ya kunadi ile ilani yetu ya uchaguzi. Kwa wananchi ulikuwa ni mkataba kati ya chama na wananchi kwamba watuchague kwa sababu sisi tulikuwa tuna mpango wa kuwatengenezea serikali ambayo itakwenda kukidhi na kujibu changamoto na shida za wananchi. Sisi tulipoleta bidhaa kwa ajili ya wananchi wetu wapate maji kwa mujibu wa ilani yetu ya uchaguzi hii, tulipowaambia wananchi watapewa umeme, tulipowaambia wananchi watatengenezewa barabara, madarasa ya kujifunzia na kujifundishia, lakini hospitali, vituo vya afya na zahanati, pamoja na maendeleo mbalimbali ya jamii, ikiwa pamoja na kuwashika mkono watu ambao wanatoka kwenye kaya maskini TASAF. Hakika nyinyi wataalamu, mpaka leo hapa tulipofika, mmekitendea haki sana Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana, hongereni sana, mmefanya kazi nzuri, na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Naomba kwa heshima na taadhima niweze kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu wa chama kwa kipindi cha mwezi Januari 2023 mpaka kufikia mwezi Juni 2023 kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Songea.
Sana.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaanza uwasilishaji, niombe nitoe summary ndogo tu ya mapokezi ya fedha za miradi ya maendeleo kwa halmashauri ya wilaya ya Songea, ka taarifa kafupi ambako hakapo kwenye makabrasha yetu, lakini niombe radhi kwa sababu ndio tunaendelea kujifunza, wakati mwingine tutakaweka. Ninakatoa kasamari haka ili kaweze kutupa dira na mwelekeo wa mapokezi ya fedha, na ndivyo nitakavyoenda kuchanganua kwa kila sekta. Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini umeridhia.
Karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 22/23 halmashauri ya wilaya ya Songea, hapa nitaenda taratibu kidogo ili tuweze kupata hizo data. Halmashauri ya wilaya ya Songea iliweka bajeti ya shilingi bilioni 10 na milioni 9 na 79 kwa ajili 79,000 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli zake za maendeleo. Lakini mpaka kufikia Juni 2023 halmashauri imepokea jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 347 laki 565 102 na senti 87, sawa na asilimia 93.4 ya ile bilioni 10 ambayo tulipanga kwenye bajeti. Na kwa mchanganuo huo basi wa bilioni 9 ambayo tumekwisha kuipokea nukta tatu, fedha za mapato ya ndani ilikuwa ni shilingi milioni 819 laki 6 na 9 na 600. Fedha kutoka serikali kuu ilikuwa ni shilingi bilioni 4 milioni 644 laki 9 na 35 elfu, na wafadhili au wadau wa maendeleo ni shilingi bilioni 3 na milioni 883 na 20 502 na senti 87. Hivyo tunaendelea kuishukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya mapokezi ya shilingi bilioni 9.3. CCM.